Na Kariakoo kwa ujumla, tunaweka ishara ya kuonesha kwamba Dar es Salaam iko tayari kufanya biashara kwa saa 24. Tunaweka alama kwamba wale wote wanaokuja Dar es Salaam kutoka mataifa yote wajue kwamba Dar es Salaam tumewasha taa na tutafanya kazi kwa saa 24. Wajue kwamba Dar es Salaam tunapunguza usingizi, tunaingiza pesa nyingi. Wajue kwamba Dar es Salaam ni mji wa wajanja unaopaswa wakati wote kuwa macho.
Kariakoo fire. Taa imewaka Kariakoo. Mwambie jirani yako moto umewaka wa baraka. Sio moto mbaya, moto wa nini? Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuridhia wazo hili la baraka la kuweka biashara masaa 24. Nitakupa kimaandiko alafu tukaombe. Pia nimpongeze mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila pamoja na timu yake, Rasi na wote mnaofanya kazi pamoja nao. Mungu awabariki sana. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao.
Leo hii tupo hapa katika kuzindua biashara hii kufanyika saa 24 mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni juhudi na jitihada zinazofanywa na mkoa kwa kushirikiana na wadau wote ambao nimewataja, zikiwemo jumuiya za wafanyabiashara hapa Kariakoo. Tumeweza kushirikiana bega kwa bega na kuanza maandalizi. Wapo wengi wanaohoji kwamba jambo hili litawezekana. Naomba niwaeleze, wakati Mheshimiwa Rais akielekeza mabasi yote kuanza kufanya kazi saa 24, alimwelekeza IGP, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Lakini IGP alideclare mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba hakuna jambazi atakayeteka basi litakalofanya biashara kazi saa 24. Leo ninayo furaha na tumpigie makofi IGP Camillus Wambura kwa kuendelea yeye mwenyewe na vyombo vyote vya dola kulinda amani ya taifa letu. Jamani, waulizeni swali, mabasi leo yanasafiri saa 24 hayasafiri? Lakini nawauliza swali, mara ya kwanza wazo hilo lilipingwa, alikupingwa? Na kama lilipingwa na baadhi ya watu na leo wanapanda mabasi, tunaomba sasa biashara saa 24 Kariakoo, wapo wanaoweza kupinga, lakini naomba tusaidiane kushauriana na sio kupinga, kwa sababu pakilipuka hapa Kariakoo najua mtaona aibu sana. Lakini naomba tushirikiane ndugu zangu, biashara ilipuke. Dar es Salaam inajiweza na miundombinu ipo. Uzinduzi huu unafanyika leo, lakini baada ya kutoka hapa tutakwenda kukiwasha eneo la Manzese, eneo la Zakhem, eneo la Tandika, eneo la stendi ya Magufuli, eneo la Goba, eneo la Bunju, eneo la Tegeta, eneo la Mwenge pamoja na eneo la Ilala mpaka Buguruni. Kote tutakuwasha na tutatembea na wasanii kuwaambia Watanzania njooni mfanye biashara hapa Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, naomba niwaeleze tena, hasa kwa ndugu zangu viongozi wa wafanya biashara, na pia niombe kwenu wafanya biashara wadogo wadogo mnisikilize kwa makini napoeleza haya yafuatayo. Ndugu viongozi wenzangu, kwa muda mrefu sana Dar es Salaam tumeendelea kufanya vitu vidogo vidogo, na wakati fulani kwa kukinzana na mawazo mapana ya Mheshimiwa Rais ya kujenga miradi mikubwa kama ya barabara za mwendokasi, kuboresha bandari, kuzindua reli ya kisasa pamoja na miradi yote ya namna hiyo.
Naomba nitoe rai kwa viongozi wenzangu, tujifunze kufanya vitu vikubwa vinavyoleta mageuzi ya fikra na hasa ya kiuchumi kwa ndugu zetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, tufanye vitu vinavyoacha alama kwa wananchi kuliko kufanya vitu vinavyoacha alama kwetu. Jambo la tatu, tufanye vitu vinavyotambulisha hisia za Mheshimiwa Rais kwa Watanzania kuliko kufanya vitu vinavyotambulisha hisia zetu sisi wenyewe. Jambo la nne, kwa wafanya biashara, tupokee azma hii ya biashara saa 24 kwa moyo mkunjufu, kwa mstari wa mbele, na tuwe mfano kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini mbili, tuikumbatie Dar es Salaam na Kariakoo kwa ujumla kama tunavyokumbatia watoto wetu wadogo, kama tunavyokumbatia wake zetu na wame zetu, kama tunavyokumbatia mambo yote tunayoyapenda na kama tunavyojijali wenyewe. Jambo la jingine kwenu vijana, wiki lijalo tutakaa na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo na Dar es Salaam ili kuona namna ya kuweka mpango wa kuanza kuwakopesha bidhaa wale vijana wote wanaotaka kufanya biashara. Na tunawaahidi sisi viongozi wenu tutakuwa ndio wadhamini kwa wafanyabiashara hao. Wale vijana wote wa vyuo vikuu waliomaliza digrii zao waache kulia wakiwa nyumbani, waje Dar es Salaam tukae na wafanyabiashara. Wale wanaotaka kufanya biashara za nguo, biashara za viatu, biashara za vifaa vya ujenzi, madawa, tutakaa na wafanyabiashara hawa tuanze kuandaa mpango wa kuwakopesha bidhaa na kurejesha kadiri unavyouza. Kutamka rasmi kwamba ufanyaji wa biashara saa 24 mkoa wa Dar es Salaam nimeuzindua rasmi na ninauelekeza wakuu wa wilaya wote kukiwasha kwenye maeneo